Na huna, yani uchumi wako upo chini, umekwenda kwenye taasisi fulani kwenda kupata huduma, pengine unaumwa, unakuta tayari kwa sababu ya dhambi hii ya rushwa, kuna mmoja asiyekuwa mwaminifu ambaye ni mtaalamu kesha chukua rushwa. Sasa unafika pale wewe na mgonjwa wako yuko hoi, unapambana, unasema Mungu nisaidie tu huyu mgonjwa apone, maana ni kipenzi chako. Unakuta kuna jamaa tayari kule anayetoa huduma ameshachukua rushwa. Unakaa na mgonjwa wako anapumua kwa taabu, anapumua kwa taabu, unasema Mungu wangu shikilia, shikilia uhai wake. Unaona madaktari au wahudumu wale wanaotoa huduma wanapita tu, wanapita tu. Alafu baadaye umekaa muda mrefu, ukitaka kuingia na mgonjwa wako unaambiwa subiri kwanza. Jamani, nasubiri ni masaa 3 nasubiri kweli jamani, shida ni nini? Alafu nashangaa amekuja mgonjwa mwingine, alafu anafungua yule mtu wa huduma anafungua pale, umefika, njoo pita pita pita. Unashangaa. Unaona, unakuta kwamba mgonjwa wako unajisikiaje? Unajisikiaje? Unakaa pale, lakini kilichotufikisha hapo ni nini? Kuna mtu ambaye sio mwaminifu pale, alipopewa rushwa kachukua. Sasa wewe unateseka pale, machozi yanakutoka, unalia mpaka mgonjwa wakati mwingine anakatika pale, kwa sababu anapata huduma kwa muda ukiwa umeenda. Haya ni madhara yamekuwa yakitokea katika jamii zetu. Rushwa ni kifo, rushwa ni kifo. Na wanaotoa rushwa wapo miongoni mwetu, wapo kwenye jamii. Kama ni makanisani ni waumini wetu, kama ni misikitini ni waumini wetu. Na wenzetu kutoka TAKUKURU wanatuambia anayetoa rushwa na anayepokea rushwa wote wanafanya nini? Wanafanya makosa. Hakuna aliye salama. Huwezi kusema si alinipa mwenyewe, sasa mimi ningefanyaje? Ulitakiwa kukataa, na baada ya kukataa unatakiwa umripotie wapi? TAKUKURU, kwa siri kabisa kwamba jamani, kuna 1 2 3. Sawa eh? Ndio maana serikali inawalipa wenzetu mishahara kwa ajili ya kazi hii.
Ndugu washiriki, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 katika ibara ya 19 inatoa uhuru kwa mtu kuamini dini aitakayo. Misingi ya imani za dini zinahitaji rushwa kuwa ni dhambi pande zote mbili. Lakini mla rushwa ni mtu mbaya na hatari sana katika jamii. Huyu hana utu, hana haya wala huruma, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Bwana kumshushia laana. Ewe ndugu yangu uliyelemazwa na maradhi ya rushwa, hebu jiulize na kisha ujihurumie. Je, unaweza kuibeba laana ya Mola wako?
Mimi nafurahi sana kushiriki mafunzo haya. Mafunzo haya yanatusaidia sisi kutoa elimu kwa washirika tunaowaongoza na watu wengine pia. Sisi viongozi wa dini tuna nafasi pana. Hapa mkoani ni viongozi wa mkoa, tunazo wilaya na vijiji. Tutaweza kuwasaidia viongozi wetu wa wilaya na hata kwenye vijiji kuwaambia madhara ya rushwa. Rushwa ni kitu kibaya. Rushwa kinafanya mtu asione haki yake. Rushwa inamfanya mtu afanye kitu ambacho ye mwenyewe kitamtesa. Kwa mafunzo haya mimi ninapokea kwa moyo wa shukrani kwamba hawa watu wamekuja kwa muda mwafaka, pamoja na kwamba tumekuwa nao, lakini wanapotukumbusha tena na tena Sisi tunapata ule moyo wa kuendelea kuambia wengine.
Kwanza nitoe shukurani kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Katavi kwa kuandaa mafundisho haya, mafunzo haya ambayo kwa kweli yamekuja wakati mwafaka, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho tunaelekea uchaguzi mkuu wa kumpata rais, wabunge pamoja na madiwani.